Leo usiku kuna mpira, ningeomba niende.
Mme wangu na mpira wapi na wapi?
Leo ni dabi ya Kariakoo, yaani Simba na Yanga wanacheza saa 5 za usiku.
Hata kama sijui, ila hapana, sijaiona wanacheza huo muda.
Hilo kombe linaitwa UEFA na leo mshindi atabeba kombe.
Aha, sawa mme wangu, ila tunaenda wote, ngoja nipike haraka.
Yameanza lini ya kwenda wote? Halafu huko hakuna wanawake.
Basi nitaenda mimi na shoga yangu tu ya wawili.
Kuharibiana madili tu.
Shule uliyosoma wewe, mimi nimeijenga.
We mchokozi, mi nimenyamaza.
Hapa achitiwi mtu, nakaba hadi penati.
Mi ni shua boy, kiungo bamia, lazima niteleze.
Muda mwingine mapenzi yanaweza badilisha mtu we. Sio sura lakini mwenendo na tabia yake ikawa tofauti tofauti na wengine, hata akili yake ikabadilika ikawa nyingine. Kumwamini kila mtu ikawa no, kila yeye ni adui.
MKE Bondia.
Acha nikupe maua yako. Yaani ungekuwa mchezaji, yaani kila timu ingekuwa inasaka saini yako, sio Barcelona wala PSG.
Sema unachanganywa na mahaba ya kisasa. Mara ninong'one masikioni, mara nikukisi mashavuni. Haya yote hayakuwepo zamani.
Halafu nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Kile kiwanja nataka nikiuze nikupe mtaji.
Come on. Mimi nitamiliki biashara yangu. Da, Mungu mkubwa.
Ila sijajua utafanya biashara gani.
Nitauza hata bangi.
Unataka ukamatwe halafu mimi nibaki na nani?
Ah, utani huo. Nitafanya biashara ya kuuza nguo.
Hapo sawa.
Halafu nimekumbuka, mwanetu yuko wapi? Leo sijamuona.
Kachukuliwa na baba yake mdogo, atasomea huko.
Basi sawa, ila nahisi nenge sana.
Acha nipike uone mapishi ya kizamani, sawa?
Poa, mimi najilaza hapa.
Muda mwingine mapenzi yanaweza badilisha mtu we. Sio sura lakini mwenendo na tabia yake ikawa tofauti tofauti na wengine, hata akili yake ikabadilika ikawa nyingine.
Karibu shogangu.
Asante sana.
Za siku.
Nzuri, tuleta stori.
Ehe, nimekumbuka. Sijuzi kati nilienda sokoni nikakutana na mkaka hivi ana marasi, eti akanitongoza. We, si nilimpa makavu.
Makavu yapi hayo?
Nikamwambia nataka mwanaume wa kunikamia wala sio yeye.
Hapo pa kukamiwa kuna mkaka anabamba kinoma, anajua kucheza na mpira.
We, usiniambie.
Alinikunja nikakunjika, nikalia milio yote. Jamani, alinitoa ushamba.
Kumbe bado wapo hao?
Tena unamjua yule mume wa Jikibondia?
We, na mke wake hivyo mkali hivyo.
Kuibaiba tu.
Ongera shogangu, ulifaidi uumbaji wa sagodi.
Tena umenikumbusha, leo nataka nikamuone.
Tutaenda wote, mimi mwenyewe nitakuwepo tu.
Wewe huyu. Sawa, tutaenda.
Sawa.
Mimi naenda, bye.
Aya, bye.
Shida rafiki yangu, umepanda dau. Yaani hadi napita wiki hatujaonana kweli.
Harakati za mtu mweusi.
Hata kama haiwezi kufikia huko.
Nilikuwa nanyosha tu kwa mke wangu ili aniamini. Sasa sikia, leo nina appointment na mademu hawa wawili kama Feruzi.
Ewa, umerudi sasa kwenye ubora wako. Usione Simba kalala, Yanga ukamchezea sharubu, utapigwa hata goli la penati.
Ushaanza tutatibuana ujue. Yaani kufunga tu siku ndo ushaanza kutamba, au kumbuke wewe zile tano.
Acha kunitonesha kidonda, tuendelee na yetu.
Yule Beatrice anakuja na rafiki yake, kwa hiyo twende ukapige naye wewe story.
Hapo kumeanza kuchangamka. Mimi kama Kimenya nimekubali kwa akili yangu timamu kuwa tunaenda.
Na ulivyokiri kama tupa tupa vile. Haya tusebenze.
Ngoja nichane nywele ili niwe handsome boy.
Najua ndugu yangu, nimetafuta sana pesa sipati.
Yaani ni shida, unanuka jasho ila kipato kiduchu.
Mimi nina wazo.
Wazo gani hilo ndugu yangu?
Twende kwa mganga, yeye atatupa kwa namna.
Hilo nalo neno. Kwani yupo namjua?
Yupo anaitwa jini kausha damu. Sio kausha damu kweli, ni jini kaukanikuvae.
Sema tukizipata tutapiga kamnyweso.
Pombe zote zitakuwa ni halali yangu.
Yaani ikibidi namchukua na mama muuza anakuwa wa kwangu.
Twende.
Oh yeah.
Muda mwingine mapenzi yanaweza badilisha mtu we. Sio sura lakini mwenendo na tabia yake ikawa tofauti tofauti na wengine, hata akili yake ikabadilika ikawa nyingine. Kumwamini kila mtu.
Karibuni.
Asante.
Kimeumana.
Kuna nini tena mshikaji wangu?
Huyo alinitukana kipindi nampiga voko.
Yaani sijui mtoto au mtu mzima.
Si unaona alivyo na dharau? Simpendi mimi.
Nani akupende wewe? Yaani hata tubaki wawili duniani siwezi. Bora nikimbilie Marekani, wewe ubaki Afrika.
Jamani jamani, acheni tugange yajayo. Mpenzi, tambulisha basi.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Swailat.
Mambo.
Poa, mzima?
Kwema.
Sasa huyu mnayemuona ni rafiki yangu kipenzi, anaitwa Kimenya.
Sio Kimenya, anza na Kingi Kimenya.
Huyu naye
We mchokozi sana. Sema unanifaa. Ukinikubali nauza nyumba ya urisi na kuhonga wewe.
Leka kuli lugende, leka kuli lugende, mugeni wa nzobe, abageni leka kuli lugende. Leka kuli lugende, leka kuli lugende, mugeni wa nzobe, leka kuli lugende. Karibuni wageni.
Asante mganga.
Asante mganga.
Kabla ya yote niongee na mizimu. Namba unayopiga haipatikani. Napiga tena. Inaita. Sawa. Sawa sawa. Sawa wakubwa. Sawa sawa. Karibuni.
Tuliho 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 bageni tuliho. Tuliho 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 bageni tuliho.
Tupo tupo.
Mwana wange Mkama. Semeni shida yenu.
Tumekuja mganga, tunataka utajiri.
Na wewe je? Mkizipata mtazifanyia nini?
Ukweli umetawala kichwa, maini, moyo na macho yangu hayaoni mtu mwingine tofauti na wewe.
Mabisi, siwezi, nataka mwanaume shababi na wala sio huyo. Shem, naomba namba yako.
Na huyo kakupa naenda kukusema.
Tukizipata mimi namuoa mama muuza.
Yaani nitalewa hadi kulala huko.
Pembe. Lete zana. Akalera bana.
Sawa mtaalamu wangu.
Tulia bwana mwana bwana Mkama.
Mtaalamu wangu.
Dara.
Kile kwani mwana wane Mkama. Kile mwana wane Mkama. Kile mwana wane Mkama.
Pisha.
Pita pita.
Usinicheleweshe. Mizimu itaku ai. Ai. Pembe. Una nguvu?
Ndio.
Fanya kazi.
Pita.
Kuchapwa tena? Mimi sitaki.
Wewe hautaki utajiri wewe? Eh?